Mambo vipi mpenzi wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari na taarifa ambazo zimeweza kufichika, lakini tunakupakulia ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam, Seneta wa Nandi Samson Cherargei ambaye aliweza kufunguka na kusema kwamba Uhuru Kenyatta aliwacha taifa hili la Kenya likiwa na madeni chungu nzima, hii leo ameweza kufunguka tena na kusema kwamba hii ni baada ya IMF kukabili Kenya ama kukopesha Kenya shilingi, kukubali kukopesha Kenya shilingi bilioni 55 kutoka kwa IMF. Ni kwamba IMF imeweza kukubali pendekezo la Kenya la kukopa shilingi bilioni 55, lakini hii leo utashangaa sana, seneta huyo ameweza kufunguka na kuzungumzia swala hilo, ambapo amesema kwamba pesa hizo zitaweza kusaidia pakubwa kuweza kuinua uchumi wa taifa la Kenya. Naam, inavyoonekana ni kwamba mambo yanakuwa tofauti sana. Ikumbuke kwamba seneta huyo aliweza kumpiga vita rais wa mstaafu Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba taifa la Kenya halifai kuchukua madeni, lakini mara hii inaonekana ameweza kuunga mkono pendekezo la Rais William Ruto la kuchukua mkopo wa shilingi bilioni 55 kutoka kwa shirika la IMF. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba seneta huyu wa Nandi ameweza kuunga pendekezo la serikali ya William Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuchukua mkopo kutoka kwa IMF, mkopo ambao ni wa shilingi bilioni 55. Naam, niachie comment kwako pale chini, na vile vile kama huja subscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile kama huja share tafadhali naomba uweze kushare ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya BAMBIKA TV 254.